Moja kati ya kolabo ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu ni kolabo ya kwake msanii Alikiba pamoja na msanii Harmonize. Yes, mashabiki wa pande zote hizi mbili wamekuwa wakisubiria hilo kolabo kwa muda mrefu sana. Wanaweza kusema kwamba tangu mwaka 2022 watu walikuwa wanaisubiria hii kolabo. Kwa sababu gani? Alikiba na msanii Harmonize washakutana mara nyingi sana. Ikafika wakati sasa mashabiki wakaomba, oya bana, kwa hizi nyakati ambazo nyinyi mmekutana sasa hivi tunataka kazi. Sio mnakutana tu mna share moment kwa pamoja. Sasa hivi tunachokitaka ni kazi. Walikutana Kizimkazi kwenye kusherehekea zile ufunguzi wa mama wa utalii Kizimkazi. Of course walishare moment nzuri sana. Alikiba alikuwa anafanya interview, then Harmonize akaja kumdandia kwa nyuma hivi. Ile moment ilifanya mashabiki wengi wakawa surprised, lakini pia wengi walipenda sana. Na ukisoma comment nyingi ya ile clip, watu walikuwa wanadai collab kati ya watu wawili, Alikiba pamoja na Harmonize. Lakini pia hawa watu wakakutana tena Dodoma mwaka jana. Pia mashabiki wakasema, oya, nyie sisi sasa hivi tushawachoka, tunachokitaka sasa hivi ni collab kati ya Alikiba pamoja na msanii Harmonize. Kwenye nyakati ambazo hazikutarajiwa kabisa kwamba Alikiba na Harmonize wataachia kolabo, ndipo walipotangaza kwamba oya, sasa zile nyakati ambazo mlikuwa mnazihitaji, basi ndio hii sasa sisi tunakuja na kolabo kati ya Mfalme Alikiba pamoja na Tembo Jeshi Konde Boy, wanakuja na kolabo leo mchana mapema kabisa. Mara baada ya Harmonize kutulia tulia kutokana na show yake ambayo ameifanya jana, amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story akidai ya kwamba kuna kazi inakuja ambayo yeye ameshirikishwa na msanii Alikiba. Of course watu wamekuwa excited sana, ukipita online TV nyingi zimeposti sana, watu wengi wameposti sana. Hii inamaanisha ya kwamba watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu hii collab. Na of course mimi naamini kwamba hii collab inaenda kufanya poa sana. Sasa mara baada ya kutangaza hii collab, kila mmoja amejaribu kutoa comment yake namna anavyoona. Wapo watu ambao wamependezwa, wamefurahishwa. Sasa hivi ni wakati sahihi wa Alikiba na Harmonize kutoa hiyo kazi. Lakini wapo watu wengine ambao wanasema kwamba huu sio wakati sahihi wa msanii Alikiba pamoja na Harmonize kutoa kazi. Kwa sababu gani? Hoja yao inaweza kuwa ni kubwa sana, au tena naweza kusema kwamba hoja yao ni ya msingi sana, kwa sababu huu ni upepo wa Diamond. Yani kwenye nyakati hizi ni Diamond Platnumz, kila kona anazungumziwa yeye. So Audiomack, so Boomplay, sio YouTube. Yani YouTube ndio usiongee kabisa, anazungumziwa Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Wiki iliyopita ametoa kazi inaitwa Msumari. Ukifika pale mjini YouTube yuko trending namba 1. Lakini pia juzi ametoa kazi inaitwa Nani, right? Hiyo iko trending namba 2 pale mjini YouTube. Kwa hivyo sasa watu ambao wanaosema kwamba Alikiba pamoja na Harmonize sio wakati wao sahihi, kwa sababu huu ni wakati wa Diamond, inawezekana wanaweza akatoa kazi alafu hiyo kazi isifanye vizuri, kwa sababu huu ni upepo wa Diamond. Na ukiangalia challenge nyingi zinazofanywa sasa hivi ni za Diamond Platnumz, challenge ambayo imeandaliwa vizuri na mwenye Diamond akishirikiana na Zuchu, ile challenge ya kumpokea Diamond kwenye gari. Of course sasa hivi kila mmoja, kila unakozunguka TikTok ile challenge inasumbua, umenielewa? Tumeona mastaa kibao, Barnaba Classic, Estokizi, Kiredio na watu wengine wengi, watu maarufu wamefanya hiyo challenge, ikimaanisha kwamba huu sasa ni wakati wa msanii Diamond Platnumz. Lakini mimi niko tofauti kidogo na hawa watu ambao wanasema kwamba sio wakati sahihi wa Alikiba na Harmonize kutoa kazi. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo mwaka 2016. Hawa watu wawili Diamond pamoja na Alikiba walishawahi kutoa kazi siku moja. Ilikuwa ni tarehe 25 Agosti mwaka 2017. Diamond alitoa kazi akiwa na crew yake nzima ya Wasafi. Kipindi hicho iko full package. Yuko Mbosso, yuko Harmonize, yuko Lavalava, yuko Queen Darleen, yani iko full package yote ile Wasafi yani. Sijui kama unanielewa. Lakini pia Alikiba akatoa siku hiyo hiyo, Alikiba akatoa kazi inaitwa Seduce Me. Of course kulikuwa na ushindani mkubwa sana. Kulikuwa na ushindani mkubwa sana. Kila mmoja akijizolea views wake ama akijizolea mashabiki wake kwa upande wake yeye mwenyewe. Lakini pia hii ilikuwa hii siku wakati ya kazi wanaachia hii kazi siku moja, kiwanda cha burudani kilichangamka sana, kwa sababu kila shabiki alikuwa anajivunia msanii wake na kumbiti msanii mwenzie. Sijui kama unafahamu vizuri eh? Yes, mashabiki wa Alikiba walikuwa wanajivunia Alikiba akatoa kazi yake, lakini pia mashabiki wa Diamond pamoja na Wasafi walikuwa wanajivunia kwamba crew yao ya Wasafi wametoa kazi. Kukawa na competition kubwa, competition yake haikuwa ya kitoto, ilikuwa kubwa sana. Vita ilikuwa kubwa sana. Burudani Ikafanya vizuri sana, kiwanda kikachangamka sana, numbers zikawa kubwa, umenielewa sijui. Numbers zilikuwa kubwa kinoma kupitia digital platform ambazo wao waliziachia. Kwa hiyo ilileta impact kwa namna moja ama nyingine, lakini pia media walipata content ya kuzungumzia. Kwa sababu hiyo vita mzee, media zote zilikuwa zinazungumzia kuhusu hao. Yaani hiyo siku kwamba huku kuna Seduce Me, huku kuna Zilipendwa mzee. Wewe utakaa wapi hapo? Kwa hiyo sasa kulikuwa na faida kubwa sana. Though kulikuwepo na hasara, baadhi ya wasanii wachanga hawakupata nafasi ya kusikika, lakini kwamba sio impact kubwa kwa sababu huwaga haichukuagi muda mrefu, inachukuaga muda mchache, inaweza kuchukua siku mbili, siku tatu mpaka wiki hivi. Unanielewa sijui? Hasara zake zinakuwa ndogo sana, lakini kubwa inakuwa ni faida. Sasa tukirudi kwenye hii kazi ambayo Harmonize ametangaza kushirikishwa na msanii Alikiba, mimi naweza kusema kwamba inaweza kuja na impact sana. Unanielewa? Kiwanda sasa hivi amekiteka tu Diamond peke yake, no doubt. Lakini sasa Alikiba pamoja na Harmonize wanapoungana na kuachia kazi, hivi unategemea kwamba mashabiki wa Harmonize watajisikiaje? Watakuwa kwenye momenti gani? Mashabiki wa Alikiba watakuwa kwenye momenti gani? Kwa maana mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa Alikiba wataungana, watakuwa kitu kimoja kutaka kumbeat msanii Diamond Platnumz, ambapo pia kutakuwa na competition kubwa sana. Sasa hivi Diamond amekaa namba moja pale, hata kubali kutoka kwenye namba moja pale, nao mashabiki zake watapambana Diamond abaki namba moja pale. Kwa hiyo impact ipo, kiwanda kitachangamka, na hichi ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitaka, media nyingi walikuwa wanataka, online media walikuwa wanakitaka hichi kitu ambacho kinachoenda kutokea. Kwa hivyo huu ni wakati sahihi wa msanii Alikiba pamoja na Harmonize kuachia project yao. Lakini hapa pia wasipokuwa makini, kati ya hawa watu watatu mmoja anaweza kudhalilika. Kwa sababu gani? Mmoja anaweza kupigwa gap kubwa sana, unanielewa? Alafu sasa mashabiki wengine, mfano tuchukulie mfano Harmonize na Alikiba wanaweza kutoa kazi yao, wanaweza kutoka, alafu isifanye vizuri sana. Kitu ambacho watachokiongea mashabiki wa WCB ni kwamba tuliwaambia msitoe kazi hizi nyakati za Bwana Simba mkafanya ubishi. Kwa hiyo hii inaweza kuwa shame kwa Harmonize pamoja na Alikiba. Tena watasema kabisa kwamba mmeungana lakini hamjafanya kitu chochote kile. Ushafahamu vizuri. Lakini pia inaweza kuwa faida kwa mashabiki wa Alikiba pamoja na Harmonize endapo atamshusha pale Diamond alipo, japokuwa inahitaji akili kubwa, nguvu kubwa, promotion kubwa sana kumshusha pale Diamond alipo. Sijui ushafahamu vizuri. Yes, kwa hivyo sasa Alikiba na Harmonize walitazama kwa jicho la tatu kuangalia kwamba hizi ni nyakati nzuri. Lakini pia hii inaweza kuwa ni mara mbili. Inawezekana kwamba Harmonize pamoja na Alikiba wamefanya makusudi kuachia hizi nyakati ambazo Diamond ameachia kazi yake. Right? Lakini pia unaweza kusema kwamba tarehe zinagongana kwenye kusubmit kazi kwenye hizi platform ambazo tunasikiliza mziki. Sometimes watu wengine wanasubmit kazi miezi mitatu nyuma huko. Ushafahamu? Na hawanaga connection hawa watu wawili kwamba bwana, mimi nataka kutoa kazi yangu mwezi wa 10 tarehe fulani. Mimi nataka kutoa kazi yangu mwezi wa 10 tarehe fulani. Hizi zote wagaza, yaani hakuna mtu ambaye anamwambia mwenzake. Lakini sasa inapotokea inabidi sasa ukabiliane nalo tu. Huenda Amini Harmonize pamoja na Alikiba amefanya makusudi kwa sababu tarehe unaweza kuvunja tu, lakini mambo mengine yakaendelea, kwa maana unaweza kubadilisha ratiba yako na watu wakakuelewa. Au unaweza kufuata ratiba yako inavyosema no matter what, kwamba hii nyakati ni za Diamond Platnumz, yaani uogopi na wewe unatoa kazi yako, twende humo humo tu. Sasa tuangalie nani ataibuka kidedea kwenye hili game ambalo linaenda kuchezwa. Hii sio robo finali wala sio makundi wala sio mtoano. Hii ni finali yenyewe. Huku kuna Harmonize pamoja na Alikiba, huku kuna Diamond peke yake. Nani ataibuka kuwa mshindi? Lakini mimi naona kwamba hii game inaenda kuwa tafu sana, hii game inaenda kuwa ngumu, lakini pia hii game inaenda kuchangamka. Imagine challenge za watu ambao challenges zitazofanywa na upande wa Harmonize pamoja na Alikiba, lakini pia hawa watu wa Wasafi wataendelea kung'ang'ania pale pale. Oya, vita ni kubwa mno. Mimi naitwa Jaza Ali, endelea kubaki na sisi Bwigane Online TV, tutakupa updates kila kitu ambacho kinachoendelea sahihi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.